Takwimu zinaonyesha ajali nyingi za barabarani nchini zinatokana na kutofuatwa kwa sheria za barabarani, madereva wasio na weledi, kitendo cha kutozingatia masuala ya kiusalama kwa vyombo vya usafiri ndio vyanzo vikuu vya ajali hizo. Kwa mujibu wa ripoti ya Ofisi ya Taifa ya Takwimu NBS na Jeshi la Polisi, katika kipindi cha Januari hadi Disemba kwa mwaka 2023, jumla ya matukio 3,171,806 ya usalama barabarani yaliripotiwa katika vituo mbalimbali vya polisi, huku watu 100,645 wakiripotiwa kupoteza maisha na wengine 200,686 wakijeruhiwa ndani ya kipindi hicho. Matukio hayo yameifanya Abood Group Company kuwarejesha darasani madereva wake wanaofanya safari za kila siku kusafirisha abiria kutoka mkoa mmoja kwenda mkoa mwingine, lengo likiwa ni kupunguza ajali zinazoepukika hasa katika kipindi hiki cha kuelekea katika sikukuu za mwisho wa mwaka.
Kampuni kuna hatua gani ambazo inachukua kama wenyewe ili kusaidiana na serikali kuweza kuondoa ama kuepusha ajali za barabarani, hususani hasa kwa mfano hata kipindi hiki tunachoelekea mwisho wa mwaka kunakuwa na vurugu za hapa na pale. Kwa hiyo tunajaribu kuwakumbusha na kuwaonya kwamba waweze kuendesha vyombo vyao kiusalama na waweze kuzingatia sheria za usalama barabarani na wawe makini na waendeshe kwa weledi.
Kwa upande wake, afisa mfawidhi wa mamlaka ya udhibiti na usafiri ardhini LATRA mkoa wa Morogoro, Endo Mlacha, amezitaka kampuni nyingine za mabasi kuiga mfano wa Abood kwa kutoa mafunzo ya muda mfupi kwa madereva wao ili kuwakumbusha mambo mbalimbali yanayoweza kusababisha ajali.
Refresher course, hii kozi ya kuwakumbusha wajibu wa madereva ni kuondokana na vile viashiria ambavyo vinasababisha ajali. Mathalan, wanaonyeshwa zile alama za barabarani zile. Zile alama ni katazo, ni maelekezo yanayomuongoza dereva kipi azingatie kuchukua tahadhari anapokuwa barabarani. Lakini uendeshaji ambao hauzingatii mwendo kasi, ambao hauzingatii ukomo uliowekwa kwa mujibu wa sheria ya usalama barabarani, ambao kwa mujibu wa sheria ukomo wa spidi ni spidi 80. Sasa wapo madereva ambao walikuwa wanaendesha zaidi ya hapo. Kupitia mafunzo haya wanakumbushwa sasa kwamba mwendo kasi uliopitiliza ni mmoja visababishi vya ajali. Kwa kupitia mafunzo tunaamini kwamba wamekumbushwa vile viashiria ambavyo vinasababisha ajali. Na kwa nini tunasisitiza kwenye eneo la ajali? Ni kwa sababu ajali inapoteza maisha ya watu, lakini ajali inapoteza mitaji iliyowekwa ya makampuni. Mathalan, gari linanunua milioni 500, dereva amepewa safari ya kwanza ya pili amefanya ajali, hata kama lina bima, lakini itachukua muda tena kurudi barabarani, maana yake unamrudisha nyuma yule mwekezaji. Kwa hiyo eneo la madereva kujengewa uwezo ulikuwa ni eneo muhimu sana katika kukuza uchumi wa wawekezaji, lakini katika kulinda usalama wa abiria wanapokuwa safarini.
Udhaifu wa madereva na utofauti uko mkubwa sana. Kwa sisi tunaopata mafunzo haya, nafikiri unaweza tukawa bora kuliko yule ambaye anaendesha gari kwa mazoea, kwa sababu kikubwa kinachotakiwa ni kufuata sheria na alama za barabarani tulizowekewa kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hivyo na washauri na wale madereva ambao hawajapata mafunzo kutekeleza yale masuala ambayo serikali inaitaka, pamoja na kuhakiki vyeti kwa wote, pamoja na kwenda kufanya mtihani wa LATRA ili uweze kukaa katika system ya ile serikali ambayo inataka.
Tunajaribu kuyaweka haya mafunzo kama mafunzo ya kuwajengea uwezo, kwa maana ya kuwakumbusha. Kama madereva wanataka kukumbushwa, madereva wana mambo mengi yanayowasibu. Kwa hiyo sisi tunachukua kipindi hiki kuwasaidia warudie rudie majukumu yao. Kwa hiyo tunapowakumbusha kumbusha, kuwajengea uwezo, tunakuwa tunawasaidia kati ya yale ambayo kama tusingewakumbusha wangeendelea kufanya mambo yale ambayo wamezoea kuyafanya. Kwa hiyo tunawasaidia ili kuondoa mazoea na kuwajengea uwezo ili waweze kuwa vizuri barabarani, lakini lengo kubwa ni kwa ajili ya kuondoa ajali zisizokuwa za lazima barabarani.